And sugar from Kismayo.
Which Kismayo? There's no sugar from Kismayo. They don't grow sugar.
No, they say that you're the one who facilitates sugar from Kismayo.
What's wrong with that? If you buy sugar from Kismayo, is it a crime?
It's a crime if you're bringing sugar through Kenya.
We buy sugar from Zimbabwe. We buy sugar from Malawi. We buy sugar from Brazil. So what's the crime about Kismayo?
Okay, so you're not denying that.
So It's even cheaper.
Okay, moving.
It's even cheaper for the Kenyan.
Yeah. Umemsikia? Umemsikia? Huyo ni Duale anaongea, alikuwa anahojiwa na Jeff Koinange kwa ilikuwa ni NTV. Msikia bila alikuwa anaongea juu ya sukari. Jeff Koinange alimwambia Duale, kwa nini unatoa sukari Kismayu? Duale akasema Kismayu sukari igrow huko. Akamwambia unatoa kwa poti ya huko. Anasema hakuna baya ya kutoa sukari huko. Hakuna noma kutoa sukari huko. Anasema sukari tunatoa Mexico, sukari tunatoa South Africa, sukari tunatoa Brazil, sukari tunatoa country tofauti tofauti. Sasa mimi nikitoa sukari Kismayu hauna baya. Na hapa tunaombea mambo ni matatu: hama Kenya, enda jela au nikuue. Wale ambayo wanatishiwa kuuliwa ni wale ambayo investor ambayo wako na kampuni ndani ya nchi ya Kenya, wananunua miwa wakulima wa Kenya, anatengeneza hapa, anatumia sukari, anatumia stima ya Kenya, anatumia miwa ya Kenya, anatumia wafanyakazi wa Kenya. Hao ndio watu wa kutishiwa, kuambiwa hama Kenya, enda jela au nikuue. Wale ambao wanaleta sukari kutoka Kismayo, wanaleta sukari kutoka kwa boda ya Kenya kiligo, hawatishwi, hawaambiwi. Kama Ruto ni ukweli anasema mambo ni matatu. Kwanza aanze na marafiki zake kama Duale na wewe wengine, kwa sababu jana niliwaambia nyinyi cartel ya sukari inajulikana na kina nani. Baboon ya sukari ya kuleta hapa Kenya kiligo inajulikana nini, na hao ndo naua factory, kampuni, wakulima wa sukari hapa Kenya. Wanasema sukari kutoka Mexico ambayo kitu inachukua siu 2 hours, siu 3 hours, 5 hours. Kama ni ndege ni 5 hours kufika Kenya. So ikikuja na meli inachukua siku ngapi? Almost a month, almost a month or 2 months or 3 months ndio ifike hapa Kenya. Anakuambia kutoa sukari Brazil ni cheap kununua sukari ya Kenya. Hiyo sukari anauziwa Brazil ni first class, ni second class, ni third class, ni fourth class. Hebu niambie, mtu anatumia akili anakuambia kununua kitu kutoka nchi yako ni rahisi, kununua kitu kutoka nchi yako ni rahisi kuliko kitu kununua nchi yako. Ujue hiyo mtu anaingiza hizo vitu kiligo. Ujue hiyo mtu aingiza hizo vitu kisheria. Kwa sababu gani? Kitu kulingana na sheria ya Kenya, kama unaleta kitu ambao Kenya iko nayo, tax yake inakuanga double. Kama example unaleta sukari kutoka nje na sukari Kenya iko nayo, tax kwa port itakuwa double kwa sababu unaleta kitu na tuko nayo. Kama example betri ya gari ukienda kuleta kwa nchi za nje, tax yake inakuwa double kuliko ile unanunua hapa Kenya. So huwezi niambia sukari kutoka nje hujapigwa tax double. Wanasema ni cheap kwa gani? Hiyo sukari kwanza unaleta na njia ya magendo. Ya pili, hiyo sukari anauziwa sukari reject. Ya tatu, hiyo sukari inafika boda. Na wale wanawasaidia sukari kuingia hapa legal ni group mbili, jeshi na polisi ya Kenya. Hao ndio wanasaidia sukari kuingia hapa legal. Ndio maana wanaua factory za sukari kutoka Nyanza, kutoka Western. So Ruto, sisi si watoto. Kama uko serious, mambo ni matatu. Deal na hao watu ambao wanaleta sukari kutoka nchi ya nje. Huwezi tudanganya kama sisi ni watoto. Kuleta sukari kutoka Mexico, kuleta sukari kutoka Brazil ni cheap kuliko kununua sukari hapa Kenya. Na hiyo itachukua, kama ni meli itakuja, inachukua 3 months kwa sea. Kama ni ndege almost nadhani 5 hours. Ndugu yangu, sisi si wajinga. Kwanza anza na marafiki zao macartel, wale ambao walikupea pesa ya kampeni, ndio deal nao accordingly. Like the video, share the video, subscribe the channel.